Mdoli,
Abe mjomba.
unaweza kunieleza walau kwa ufupi maisha ambayo wewe unaishi na huyu mama yako wa kambo hapa?
Mjomba, si tupo sawa tu.
Uko sawa, si ndio?
Ndio.
Una uhakika na unachokinena?
Ndio mjomba.
Naona unajaribu kunificha. Tambua mimi ni mjomba wako, nimesimama nafasi ya mama. Sipendi kuona wewe unaonewa au unateseka hata kidogo. Nafsi yangu lazima ijisikie vibaya. Kwa hiyo naomba uniambie ukweli, unaishi vipi na huyu mama yako wa kambo?
Mjomba, kama nilivyokuambia hapo awali, si tupo sawa.
Unajaribu kunificha, si ndio? Nadhani unanifahamu vizuri. Kama unaendelea kunificha, ukikengeuka, nikija kujua, nadhani unanifahamu vizuri sana. Anyways, vipi kuhusu hayo macho yako? Umepata tiba aina yoyote au kuna hatua zozote ambazo amezichukua dhidi yako?
Kiukweli mjomba, mama alikabidhiwa pesa za matibabu, lakini mpaka sasa hivi sioni utaratibu wowote wa kufanya mimi nipone.
Kwa hiyo nyumba imeuzwa, alafu hakuna tiba yoyote ambayo imefuata, si ndio maana yake?
Ndio.
Ala, nitajua cha kufanya.
Habari dada.
Salama. Karibu.
Asante. Mambo vipi dada?
Poa, mbona unaogopa?
Hapana, siogopi, ila nilikuwa namuulizia pia, sijui nimemkuta.
Kaka, kulia yupo hapa na siku kama 4. Baba hajui yuko wapi na mama hajui kaenda wapi. Alafu mimi nina wasiwasi na yule Pulia. Kuna libaba hapa huwa linakujaga kila siku. Libaba lina ndevu, lina mvi hili bounce bounce hivi linakujaga hapa. Atakuwa kaondoka naye yule yule naona.
Huyo baba ni baba yake au baba gani?
So baba yake yule ni mpenzi wake, anakujaga hapa kila siku, anakujaga kumuona hapa. Siku nyingine asipomkuta, anakuja hapa anatafutiwa kiti, anakaa, anamsubiri mpaka arudi. Kwani wewe ulikuwa unataka nini kaka?
Ina maana pia ana mpenzi?
Ndiyo anaye, ndio maana nikakwambia linakujaga hilo libaba.
Sawa, tuachane naye. Ila ningeomba nikuulize. Hivi pia ana watoto kweli?
Hivi unaweza ukaniambia ni hatua gani ambayo umechukua mpaka hivi sasa juu ya swala la mkuu wangu Kamdoli?
Ah, hapa sasa pameanza kuchangamka. Hivi mwanaume wewe umenitokea wapi kajipu la tako eh? Una kipele kimeiva alafu hauna ukucha, si ndio? Unaziona hizi? Unaziona? Sasa ukae makini sana. Wewe habari ya Kamdoli na pesa za kwetu sisi wewe zinakuhusu nini? Eh.
Unajua, tazama maneno yako unayozungumza na umri ambao wewe uko nao. Kumuulizia mimi mkoo wangu niko sahihi. Yanakujaje maneno kashfa kama hayo?
Tena sio kukisikia tu, na ninakielewa pia.
Ati nini?
Yeah.
Sikiliza nikwambie swala moja. Iliuzwa nyumba ili mradi apate tiba kwa ajili ya macho yake apelekwe India. Sasa wewe ukiwa kama mhusika na kuuliza umefikia wapi? Kwa nini unanijibu ovyo ovyo?
Sikiliza.
Kulia yule ana watoto, watoto wapate wapi? Yule kwanza sijui kama kashawahi kuzaa. Kulia mwenyewe alivyokuwa na roho mbaya yule. Hata kizazi yule sijui kama anacho. Yule kizazi hana kabisa. Maana angekuwa na watoto yule, asingekuwa ananyanyasa hawa watoto wa mama. Yaani yule dada na roho mbaya kishenzi yani kaka.
Kwa hiyo we kaka, hapo ulikuwa unataka nini sasa? Maana mpaka umeuliza watoto utakuwa kuna shida.
Je, babake na mamake pia nimwakuta?
Babake na mamake wote hawapo.
Hawapo. Okay, sawa dada, nitarudi tena.
We kaka. Huyu kaka kafanywaje jamani? Mkaka wa watu kaja hapa kistaarabu, anaongea Priya yuko wapi, sijui watoto, sijui nini, mimi sijui. Huyu Priya huyu anaanza kuwadanganya hadi wanaume za watu. Sasa ngoja tuone si itakuwaje akirudi. Haya, acha mimi niendelee na kazi zangu. Sabuni hii inakaribia.
Shida iko hapa. Ile nyumba imeuzwa na watoto wa marehemu. Mimi nimeletewa pesa tu. Alafu usichokijua, yule marehemu alikuwa na mikojo mingi. Sio zaniweka mdoli tu. Upo. Kwa hiyo hizi pesa zitaliwa na watoto wote, sio kamdoli. Alafu wewe si ni mwanaume na akili zako timamu, si ukachakalike huko ukachangamka, umchukue mtoto wa dada yako umpeleke hospitali kama na uchungu sasa. Ha? Shida iko wapi? Hivi wewe ukoje wewe?
Ala, hivi wewe kwa nini unashindwa kuwa na roho ya kike? Wewe si mwanamke, kwa nini unashindwa kuwa na huruma?
Hey, unataka ya kwangu nikupe wewe na ya kwako nichukue mimi, si ndio?
Ala, sasa kwa hiyo wewe unataka mimi ya kwangu. Kwa hiyo mimi nikikupa wewe utaiweka wapi? Utaiweka wapi? Wapi?
Ulipoiweka wewe. Sasa shida ya kwangu nikikupa utaiweka wapi? Mwanaume uliokosa haya. Eh? Hivi wewe unanichukuliaje? Zile pesa ni za mume wangu. Au na wewe ulikuwa unamtaka?
Hii ni shida kabisa.
Bado haijawa shida kwa sababu wewe unaingilia vitu visivyokuhusu. Ile pesa ni ya mume wangu. Upo. Kachakalike mtoto wa kiume, mpeleke mtoto wa dada yako hospitali, usio kunipiga piga kelele hapa. Wewe vipi?
Una roho mbaya wewe.
Hey!
Wewe una roho mbaya wewe. Ila kwa hiki ambacho unachokifanya, ipo siku. Ipo siku kitakuja kukutokea puani.
Jumatano, Jumanne imekulamba hiyo. Nenda bwana wewe, usinipotezee muda saizi na mambo yangu mimi. Vipi huyu? Ah, anijui. Na mimi kwenye pesa kabisa. Ujiingilishe ingilishe uniache.
Na siku nyingi sana sijamuona Priya. Bila shaka Simbilisi unaweza kunisaidia. Nampataje Priya?
We baba, unanichekesha ujue. We Priya, kwani ulikuwa hujui kwamba ana bwana wake? Tangia siku 4 hayupo pale nyumbani. Kuna ribaba ilikuwa linakuja pale nyumbani, siku nyingine linakuja naye. Sasa lile ribaba ndo limeenda kuishi naye huko kwake.
Kwa hiyo maanisha na bwana mwingine.
Ndio unajua leo yule ana, yani sio mwanaume yule, anajibaba, yani bonge la jitu lipo hivi kama bonge nyanya, yani hadi yeye mwenyewe linamzidi umri.
Inaumiza sana kumpenda mtu afiye hajali hisia zako. Nikuulize kitu Simbilisi. Hivi wewe ushawahi kupenda?
Kupenda ndo nini?
Yaani namaanisha kwamba jimbo lako lishawahi kumilikiwa?
We baba, mbona niambia maneno mageni? Jimbo ndo nini?
Sikiliza nikwambie. Kwa kuwa Priya saizi ana mtu mwingine, mimi nadhani hata wewe unaweza ukanifaa. Tukawa wote. Tukaachana Priya kabisa.
We baba, hivi kweli una akili? Eti tuwe na wewe, tuwe na wewe uwe na mimi. Sikiliza tena we baba, kumbe we ni mwanaume wa daa. Lile li bwana lake limenitongoza siku ya kwanza, na wewe tena unanitaka hivi, wote mtakuwa wazima? Nahisi wewe sio mzima na yule Priya sio mzima, kwa sababu wewe hapo ni mume wake na Priya sijui.
Yule tena libaba ni bwana yake. Libaba limenitongoza na wewe unakuja tena kunitongoza. Hivi nyie wanaume wa damu na shida gani? Eh? Ndio mnataka kunifundisha umalaya niwe kama Puria? Maana Puria huku yupo na huku yupo. Sasa mimi nitaelewa nini? Na kuna mwingine kaja nyumbani pale ndo sielewi, afu we baba unikome. Siku nyingine ukiniita hivi na kuniambia upuuzi wako. Etio umemaliza kuongea mambo ya Puria na nakupenda. Nakupenda ndo nini? Afu nisikilize. Yaani we baba ukiendelea tena kunifuatilia, yaani unataka unifundishe umaraya. Mimi sio maraya wewe mtoto. Maraya ni yule Puria. Kwa hiyo mimi naomba unitue kabisa.
Sikufundishi, tunafundishana. Mimi mwenyewe sijui.
Unasemaje?
Sikufundishi, tunafundishana.
Tunafundishana ndo nini? Afu we baba ukome, nitakupeleka polisi. Eti sasa hapo wewe tena ukome, ndevu kama stiriwaya muone. Endelea kunifuatilia uone, polisi itakuita wewe muone.
Laimu mwanangu.
Naam.
Nimekuita hapa. Kuna jambo nataka nikuambie mwanangu.
Niambie. Nakusikiliza.
Si wamejichanganya?
Hivi mama, mimi niambie vizuri.
Wameuza ile nyumba kule.
Ndio.
Walichojiloga. Hela zote wakazileta kwangu.
Niambie.
Ndugu wameruka mkojo, wamekanyaga mavi.
Ah, mamangu mama mimi nakukubali.
Wameruka mkojo, wamekanyaga mavi. Nakwambia hivi, nina mzigo wa kutosha.
Kwa upo ndani hapa sasa.
Upo ndani mwanangu. Yaani wale wameruka mkojo, wamekanyaga mavi.
Ah, ndio maana katika tunaowapenda wa kwanza wewe. Yaani wa kwanza wewe.
Wapi mama Laimu?
Hakuna.
Basi nakwambia hapa nimefurahi mwanangu. Nina enjoy. Yaani sasa hivi hapa Lamu sasa nikasema niliite sasa jembe langu.
Mwanao hapa.
Mwanangu Laimu. Tuyajenge. Niambie mwanangu, nikikupa elimu ngutu la hela unataka kufanya biashara gani?
Ah, mama kwanza kabisa. Unajua ni wewe unasubiri. Asante kwa nikwambia ni nini? Bonge la hoteli waje wazungu waje. Unajua mama?
Na mimi tena ninavyopenda sifa. Wapi mama Laimu wa Laimu?
Hakuna.
Mwanangu nakuita bosi mtoto. Upo hapa nilichokipanga. Hakuna cha kwenda kutibiwa India Wala Kariakoo wala Upanga.
Kosha. Unanikuna mama Laimu wewe.
Imewalamba.
Imewalambua. Afu sasa mama nikwambie kitu. Na mama ulivyoondoka, dada alikuwa ananipiga na nyanyasa na alinyima hadi chakula mama. Yaani kaninyima siku ile dadake mdogo wake sijui nani yake yule fukara fukara ni macho aoni, akaja wewe sijui ninunulie simu. Mimi basi sijui nimemjibu kiustaarabu, dada yangu ngoja nitaenda nitakuchukulia. Sijui kajua nimemjibu baka na kumwambia dadake. Dadake alipokuja akanipiga kanipiga
Basi mwanangu, yani tulia.
Mpaka nikamkumisi mama.
Tulia.
Nimelala njaa siku mbili mama. Kanipiga.
Tulia mwanangu. Machozi yako kipigo chao, hizi pesa ndo ninakufutia machozi. Mwanangu, kuwa na amani, utasahau yote. Wanasema baada ya dhiki faraja.
Kweli mama.
Kwa hiyo mwanangu, kuwa na amani. Mimi ndio mama Laimu, mama Nyamiela.
Ndio yeye. Namna hiyo kama wewe sasa mpa
sasa. Yaani hata kama tunatunza Kinigeria.
Yeah.
Oyo.
Ah, mama, katika watu tunaowapenda ni wewe.
Mimi mwenyewe nakupenda sana mwanangu. Na najivunia kuwa na mtoto wa kiume Laimu.
Najua.
Sasa.
Hey, dada niambie hapo umeniambia nini? Maana kule mwoga kidogo uko ndani, yani hapa naogopa.
We Ade, mbona una wasiwasi? Usiogope Ade. Nimekuita mdogo wangu naongea.
Umbea gani wewe? Yani wewe yule mdada akija kuna umbea wako.
Sikiliza Ade, usiogope. Lile lipuria lina siku 4 alipo hapa nyumbani. Mama ajui na baba ajui. Puria ni toka aondoke shoga yangu. Yaani sijui nilichelewa kukuita wapi. Yaani ninatamani ningekuita toka muda, ungekuwa unakuja kututuka kila siku Ade. Kwa hiyo sasa hivi dada, Kuwa pili, usiogope mtu yoyote, kulia alipo lenye roho mbaya. Kwa hiyo utakuwa unatusuka, tutakuwa tunakuja kutembea na utakuja nakuja kutembelea. Sawa ade?
Sasa kaondoka kaenda wapi?
Lile sijui hata limeondoka kwa sababu gani. Kuna libaba lilikuwa linakuja hapa, lilipokuwa linakuja libaba lenyewe shogangu ukiliona linamzidi hata umri, likubwa libonge hivi shavu kama paka. Nikaza limeenda nalo huyo huyo limeondoka naye shogangu. Alafu kingine yule Pulia sio mtoto wa mzee Balozi. Hey, nimepata umbea, mama kaniambia hajamuzaa hawajui, wamemuokota huko, walivyomuokota wakamleta hapa, wamsitiri tu, mwenzangu wamemstiri, wamempa pa kukaa, lakini anadharau watu, anakaa na wanyanyasa watoto. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa naumia nikimwona na wanyanyasa wale watoto, kumbe limeokotwa sio la hapa. Nikamwambia mama, usirudie tena kusaidia watu wenye rangi nyeupe. Nasikia watu wenye rangi nyeupe wana roho mbaya.
Hapana, sio
Yaani lile limezidi. Kwa hiyo kuanzia leo shoga yangu, wewe kuwa huru, usiogope mtu yoyote. Mama anapopenda watoto wake wapendeze, na mimi nipendeze. Si unaona siku ile umenisuka. We, yaani sasa mama akasema, mwambie hata hao wanakuja kuwasuka. Mama akaniambia, yaani mimi sio sitaki umwekee sumu, nataka aondoke, simtaki tena hapa nyumbani. Nimefurahi. Lile limekoma. Na mimi silitaki hata kuliona mdogo wangu.
Ah, sio vizuri bwana, naye ana mema yake hata mmoja.
Wewe naye huruma uache, utakuja kukuponza siku nyingine. Wewe likija lijitu kama la hivyo lina roho mbaya, na wewe unalifanyia roho mbaya.
Basi mimi nitakuwa nakuja kusuka, nitakuja kusuka watoto hapa.
Ila usiache kuja, sawa?
Haya, mimi nitakuja.
Sawa mdogo wangu, nakuja bwana.
Haya, bye. Nitakuja siku nyingine. Kama kaondoka tu basi nitakuja.
Sawa, bye mwaya.
Hivi wewe nyauba, wewe mdudu wa kunuka vibaya, yaani umetoka huko chumbani kwako umekuja umejikalisha hapa, haujui wajibu wako sasa hivi asubuhi. Mimi nataka ninywe chai, ni enjoy maisha. Umenisikia wewe? Uende jikoni ukanichemshie chai, mimi nina njaa saa hizi.
Lakini mama, mimi sioni.
Hivi wewe kuchemsha chai na kuto kuona kunahusiana nini? Jiko hujui lilipo, gesi hujui ilipo, wewe nyumba si umeshaikalili kabisa, jikoni unapajua. Hebu inuka kanichemshie chai mimi huko. Wewe usinisimamishe kizazi mimi, inuka kanichemshie chai mimi. Nyauba wewe, mdudu wa kunuka vibaya. Muone kwanza mijuba ile kanaenda kuzima jua. Shenzi.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele, Pale mambo yanapoonekana yaendi, ni ajabu sana, naona moyo unahangaika kutafuta majibu. Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana yaendi.
Mama.
Ni ajabu sana, naona moyo unahangaika.
Nini?
Mbona naungua?
Eh, hapa pameanza kuchangamka sasa. Hivi wewe unaunguaje? Wewe una akili timamu kweli? Eh? Hivi mbona unataka kunipandisha kisukari jamani, nisikae kwa raha kwenye hii nyumba? Eh? Hivi wewe jiko ulijui lilipo? Huwezi kutumia akili?
Lakini mama, mimi natumia kupapasa sana kuliko kuona.
Hata kama unapopapasa ukiona mvuke wa moto unakuja, si unaacha kupapasa? Eh? Kwanza wewe mimi nina mashaka kama kweli uoni. Wewe muongo. Hutaki tu kufanya kazi ndani. Eh? Sasa nimekuambia hivi, mimi ninachotaka ni chai. Umeungua, umeungua nini wewe? Eh? Yaani hapa mimi umeshaniharibia siku. Mimi nimekwambia nataka chai. Ah! Ya niondoke zangu mimi. Yaani mimi mtoto hili lione. Hebu nenda huko lione kwanza. Lione nilivyojifanya kujilegeza. Yaani hili sasa sijui likoje hili. Yaani mimi linanikera hili. Nimeshachoka na maisha yenyewe haya.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana yaendi. Ni ajabu sana, naona moyo unahangaika kutafuta majibu. Ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka, japokuwa Mungu anaishi katika yetu.